Mjumbe wa mtaa wao mguu wao mguu wake mguu wao mguu wake, huku akimpa maneno ya hapa na pale kuhakikisha watafika na lengo lao litatimia.
Kwa nini tunachokupendea wewe? Ni kwa sababu kabla ya ujumbe si ulikuwa boxer?
Nyinyi mnajua kabisa, mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwenu nyinyi, mnihakikishie. Kwa sababu ndio shughuli zangu mjumbe, sawa?
Sawa.
Msemaje? Nataka mnihakikishie, je, mnahisi kama ni jambazi au
Mimi nimempangisha huyo mtu na yeye hakuja yeye wakati wa kupanga, umeelewa? Kamtumilizia mtu mwingine.
Mara zote alipokuwa akiulizwa swali la yeye aliwahi kuwa bondia enzi za ujana, mjumbe alikuwa na jibu hili.
Kwa sababu mimi ninachokupendea wewe si ulikuwa zamani bondia. Wewe mjumbe zamani si ulikuwa bondia? Sasa mbona ujibu yani?
Unasikia mjumbe?
Wewe ulikuwa bondia.
Mimi kwenye masuala bondia?
Twende basi.
Twende moto tunawasha.
Mjumbe. Nani? Mjumbe.
Wewe shughuli. Macha kuongea na simu.
Niambie.
Tuongee na simu. Yeye binadamu
Wewe mtaa kwani hujui?
Njooni nyinyi, acheni uoga.
Hakuna polisi anaweza kaingia umtaa bwana, wewe unaogopa polisi nini? Hiyo Noah ilikuwa na watu wangapi?
Yaani polisi hana hata muhimu.
Kama Noah ilikuwa na watu 16, malizeni wote nimwambie.
Na maneno mazito aliyokuwa akizungumza bwana huyo katika simu yake iliwaacha katika hali hii majirani hao pamoja na mjumbe.
Uko sehemu gani?
Usimhukumu mtu, usimhukumu.
Wewe sikiliza, ingia umtaa. Nilishaambia nyinyi mko watano mnashindwa kuwamaliza watu kwenye Noah. Mimi ni nani basi zima nimeua mwenyewe. Basi na abiria ngapi?
Alex, kaa tu ushahidi huu ni ushahidi, nyinyi mnajua. Mimi ni mtu wa mwisho.
Wewe ndio mtu. Nyinyi mtaka kuniambia nyinyi mna roho ngumu kama mimi? Mimi nimemnyonga mke wangu, ninalala naye ndani. Namnyonga peke yangu. Nyinyi mna roho ngumu gani?
Mpenzi mtazamaji, katika wakati ambao mjumbe alitakiwa sasa naye kuzungumza bila ya kutarajia kabisa, hali hii ilimkuta mjumbe huyo.
Damu ziosheni mlete nyumbani. Sasa silaha ilikuwa na damu ije home.
Yaani kama tumekosa mwelekeo sasa. Alex, umesema unajua chanzo.
Tumemaliza au sio?
Shikamoo bwana.
Habari zenu?
Bwana mkuu.
Naam.
Za kwako bwana.
Poa.
Safi. Safi tu. Safi tu. Safi bwana.
Nini?
Jumbe.
Wewe kwa nini mnatoka huko mnakuja kufia kwenye mageti ya watu?
Hamna. Yeye alikuja kumama.
Ngoja kwa wewe nani?
Mimi nimemsikiliza dalali.
Huyu.
Mimi mkazi tu.
Mbona unawahi kusema wewe mkazi nini? Huyu nani?
Huyu ni mjumbe.
Vipi hapa atakuwa kazimia kafa?
Huyu atakuwa amezimia tu, amepoteza fahamu. Sababu alikuwa amechoka sana.
Unajua kuzimia ni karibu na kufa eh? Nimpige tu mguu wa shingo nimuue basi.
Acha tubebe mwili wetu.
Acha tubebe mwili.
Nendeni naye basi.
Mweke begani, mweke begani.
Mjumbe.
Ila mnaharibu haribu steam za watu, watu tuko kwenye shughuli zetu mnakuja kuanguka anguka hapa. Kama mna degedege angukeni hospitali huko. Tunataniana.
Hapana.
Nyinyi mnasema huyu mjumbe mbona mtoto? Si mdogo kabisa.
Mtu mzima huyu. Mtu mzima aone kifua kilivyochafuka.
Mimi dai huwaga nafuata risasi nyingi sana.
Ngoja bwana, twende.
Sitaki
Huko. Sawa, mjumbe si alikuwa bondia huyu.
Mna degedege mnataka kuja kufa barazani kwa watu.
Alikuwa bondia.
Nipi? Twende kwa jadili.
Mi mkazi bwana, mi ni mkazi bwana. Mimi nahusika, mi sihusiki, mi ni mkazi tu, mi mkazi.
Sasa ulienda kufuata nini kwa mjumbe?
Mi mkazi tu, nimesikia habari watu wanasema huyu jamaa jambazi, mi ni mkazi. Kwa hiyo tusiingiliage habari zingine.
Hivi hii mlicheka nyi wenyewe? Naona kama behind the scene mlikuwa mnacheka sana. Mlishindwa kujizuia hata nyi wenyewe ama?
Yaani lazima. Kwa sababu kwanza tumerudia kama mara mbili mara tatu. Kitendo kwanza kwa yote kudondoka tu. Kwanza tufanyage mazoezi unajua. Unajua ukiwa unafanya mazoezi hamwezi kucheka wala kurudia. Yaani mnapofanya kitu hapo hapo pap, afu mtu anafanya kama mimi sijaambiwa, unajua wenzetu wanaoigiza wanasemaje? Pale ukiulizwa utasema nini? Lakini nakumbuka Seka alifurahi sana. Wewe nani? Mi mkazi tu, mi mkazi.
Mimi mwenyewe nimecheka kwa sababu umeruka.
Unaruka. Lakini wewe hujafundishwa useme hivyo. Lakini mimi nilipoulizwa nikamwambia si majirani. Nikamwambia mimi kwangu mimi nisemeje, kichwani kanijia. Sasa mpaka anapotisha asemaje?
Mimi nimeshaua watu alafu wananiuliza wewe ni nani? Ah, mimi ni mkazi tu hapa, mkazi tu. Kwa alinihusu hili jambo.
Kitu kilichokuwa kinafurahisha zaidi ni namna ambavyo kadri anavyosema yale matukio nyinyi mnapishana yani. Huwa anaenda
Yani
Huyu anatembea huku.
kulia, anaenda
Mnapoteana.
safisheni hiyo Noa. Nini? Nimeshamnyonga mke wangu, unashtuka unarudi huku unaenda huku.
Yeah.
Mtu anakatili kuliko hata sisi.
Kuna moja niliona ile sijui ni Joti alikuwa anampiga piga Mpoki kwenye kifua, alikuwa anamwambia getini pale.
Getini pale.
Naona Mpoki akashindwa kujizuia akacheka sana, mkarudia tena.
Tulisharudia. Sasa vitu vya kurudia sisi watu wanajua si binadamu.
Yeah.
Na sisi tunapenda kucheka. Yaani unamchekesha mchekeshaji. Mimi ninachofurahi siku moja Mpoki na Joti walisema wewe ndio role model wetu. Sasa kabisa, yani hata kesho watu kumwambia Joti au Mpoki. Akamwambia bwana mimi Maki akiigiza bwana mimi nachekaga mwenyewe. Na hicho kitu ambacho kilichotokea ni kama unavyosema hivyo behind the scene hizo za nyuma.
Yeah.
Kuna sehemu moja tuliigiza kwenda kuuza magari, kwenda kununua gari. Sasa Joti kaigiza kama babu. Yaani ile clip sisahau mpaka kesho. Yaani Joti kaingia kwenye yadi, ni mzee anataka kununua gari. Sasa Mpoki ndo wale watu wanaokaaga nini pale ambao ndo
Madalali.
wenye hiyo ofisi ya kuuza magari.
Ndira.
Ndani magari pale. Sasa mimi nimekuja na Joti, mimi najua Joti ana hela. Amekuja kununua gari hadi ambaje mjukuu wangu hebu twende. Na nikachague chombo kimoja kizuri sana. Nikajua mzee labda kapata hela yake shamba huko nini. Sasa nikamwambia mzee wangu twende bwana, twende. Tumefika pale. Kwenye nani, kwenye kachagua gari kaipenda, hii nimependa, twende ofisini. Nikamwambia twende mzee wangu bwana. Anasemaje? Sasa siwezi kukupa 200,000 kidogo hapa. Mpoki kuna neno lilitoa alisemaje? Wewe na mzee wako nendeni mkafanya ujinga wenu nje. Yaani tulicheka.
Yeah.
Yaani tukarudia mara mbili.
Sawa, mtu mmoja hapa anaitwa WW William Maxon anasemaje? Anasema baina yenu nyinyi nani mieyusho sana, yani nani mkikaa anawachekesha wenzie zaidi kuliko wote?
Joti.
Joti eh?
Joti bwana au mchoke. Yaani ukikaa naye ile kampani ile mmekaa hivi. Hata tukisafiri tunamtegemea yeye kwa sababu sisi tukisafirigi mara nyingi hatunaga dereva. Kwa hiyo tunapokezana wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Joti mara nyingi hapendagi kuendeshaga gari. Kwanza safari za mbali haziwezi. Kwa hiyo mara nyingi tunaombaje wewe utatuchekesha umndani mpaka tufike huko. Sisi tunapishana tu kwenye steering hapo.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta mara nyingi ndo wanapendaga sana ni piga piga stori za ujinga ujinga mle kwenye gari. Si nini nini, kamtania huyu, kamtania huyu, anamtania wakuvanga kidogo. Kwa hiyo ni bonge la chiming kwetu.
Na
Joti very funny Lakini kwa nini jamaa hataki interview, apende interview ile?
sana.
Mimi kila nikimwambiaje The Classic hapa anakula kona rafiki yangu.
Unajua tumeshakuwa sasa hivi eh. Unajua kila mtu ana matabaka yake. Kwa hiyo mimi nahisi siku moja atakuja. Wala usijali.
Mfikishie taarifa bwana, tunamhitaji.
Yaani hilo muhimu sana.
Wewe mimi najua wasiwasi wake vitu personal. Sisi hatujakuuliza vitu personal.
Hakuna tu.
Basi mwambie hii meza inamhitaji au unasemaje Chizo?
Kabisa.
Nitamwambia yule, lazima nimwambie mimi kama ana kwa ana.
Ye mbuzi yule, sio mbuzi mnyama, mbuzi kwenye uchekeshaji, ye mbuzi kabisa, bora kabisa yule wa muda wote.
Kabisa, yuko vizuri sana. Sana. Ndio maana siku ambayo amepewa tuzo tukiwa Mbeya, ilikuwa imefanyika tuzo kwa Mbeya, tulikuwa na nani, akapewa tuzo ya kwanza Mbeya kule.
Undoubtable legacy. Zilizofanyika mwaka majuzi.
Nikapanda mimi jukwani kwenda kumsupport, nikamwambia safi.
Okay. Sawa sawa.
Yani inakupa nguvu fulani. Kwa hiyo unajikuta kwanza Original Comedy hatujawahi kuwaga na tuzo na hatujawahi kupelekaga majina yetu nini ile kwenye nani toka tumeanza.
Wewe unapata tuzo? Kwa nini?
Ni utaratibu tu tumejiwekea. Unajua mnapokaa pamoja ndio mseme tuweke tuzo, tuipendekeze tupate tuzo. Lakini sisi hatujawahi kuwekaga hiyo.
Hamjawahi, okay.
Yaani nimejikuta tuko hivyo tu.
Okay.
Mna tuzo za mioyo ya watu inatosha.
Yaani mioyo ya watu akikuona na kwambia hawa jamaa tayari ile tuzo kwetu ni nzuri.
Mmeweka vizuri.
Sasa mimi nataka nifahamu kuhusiana na huyo mzee ambaye uliiga sauti yake. Baada ya kusikia, lakini pia kuna jambo ambalo ulisha kumtafuta kuna kwa sababu tayari umetumia sauti yake muda mrefu na umefaidika kupitia sauti yake.
Na kwanza kabisa nilienda ofisini kwanza kwenye ile kiwanda kwa sababu alikuwa hajastaafu bado.
Kaenda pale, sikio nikafanya party pale kwenye ofisi. Kwa sababu nilimfuata mpiga chapa mkuu wa serikali, nikamwambiaje, nafikiri wafanyakazi wamenishawishi mpaka leo nimekuwa maarufu hivi na jina hili nimelibeba. Lakini jina hili nimelibeba kupitia mzee Sanyo. Nimekumbuka. Sanyo.
Mzee.
Sanyo. Yuko Gongo la Mboto, amestaafu sasa hivi, amejenga Gongo la Mboto Sanyo. Na nikaenda pale, nikanunua vinywaji pale ofisini, ukasherekea, nikawapa mambo mawili matatu na mimi na mpiga chapa kabariki. Sababu bwana kijana yetu bwana sasa hivi tunamuona kwenye TV huyu hapa bwana. Kwa mzee Sanyo akabariki, akaambia je, ndugu yangu tumia staili yangu hiyo hiyo. Sawa, nimekubariki mwenyewe, wala usijali. Najua ulikuwa unaniiga kipindi wakati mimi sipo kiwandani, wewe ulikuwa unachukua nafasi yangu na Mungu amekubariki. Umetumia nani yangu.
Sasa na mdomo anafanyaga hivyo hivyo.
Alifanya hivi. Wewe Alex, beba karatasi peleka kule. Kwa hiyo mimi nikaona mwiga hivyo hivyo. Na ana mdomo kama wa kwangu mimi. Kwa hiyo hivyo hivyo. Lakini wa kwake ulizidi kama dressing table. Kwa hiyo akaniambia yani huyo mzee, rafiki yangu, kama rafiki yangu sana.
Unamuua mzee.
Kwa hiyo akanibariki kabisa.
Okay. Bana, ile siku ze Comedy walivamiwa na majambazi ile mkapukutishwa. Wewe ulikuwepo siku ile?
Yaani hiyo picha niikumbuka hiyo. Yaani
Hebu nipe story ya upande wako. Kila mmoja asimulia kwake.
mimi nakusimulia kwangu tu kwanza. Kwa sababu la kwanza kabisa jamaa wameingia, nimesikia wameingia. Tap, mimi nikatulia. Kasikia baba, unajua wakiingia wale wanaongea maneno yale, twendela, twendela. Wakavunja mlango wangu ba kwa buti. Wamenikuta mimi nimeshatulia, nimevaa pensi yangu nimetulia kitandani. Yaani nawasubiria ni.
Mzee ulikimbilia pensi kwanza kuvaa.
Nikavaa pensi pasa.
Nimekuelewa.
Nikakaa nikatulia.
Jamaa bwana huyu.
Sasa utakukutaje ukiwa na nikavaa pensi yangu nikatulia. Alipoingia tu jamaa, yaani nawakumbuka wale, lakini siwezi kuwakumbuka kwa sura wala nini. Ila jamaa alipoingia tu akapiga moja juu ba. Sasa jamaa aliyeshika ile alipopiga juu, sasa yeye sana alijua, akasema mwanaume lala chini. Jamaa kweli hawezi kuniua, kumbe ananijua. Jamaa akaingia kabisa yule, akamwambiaje, mwanaume lala chini. Mwanangu nikafanya hivi nikalala zangu chini. Kama ananijua hawezi kuniua. Bwana hapa tumefuata hela tu.
Bana, jambazi alikupigia hiyo?
Alinipa hiyo kabisa, kashavunja mlango ameingia tu kwenye chumba changu. Mwanaume lala chini. Nikamwambia jamaa ananijua afu anachukua hela zangu maskini.
Huyo jambazi shabiki huyo.
Jambazi shabiki.
Shabiki mimi nimependa kwa sababu alikuwa shabiki yangu. Lakini ndio hiyo.
Masanja anasema alipukutishwa wa mwisho kwa sababu chumba chake kilikuwa
Yeye wa mwisho kilikuwa cha nani mwanzoni huku wenyewe walianza kuingia kwenye corridor. Mimi nakumbuka kwa ndugu yangu Joti. Ndugu yangu Joti alivaa suti saa 8 usiku hiyo. Yaani wameingia, mimi si nivaa pensi. Joti aliposikia ba, akaenda kwenye sehemu ya suti akavaa suti kabisa kama anataka kutoka, afa akaenda kwenye dari akajikaa. Jamaa ameondoka, alikuwa hawajamuona. Jamaa ameondoka. Joti anatoka na babaibui. Akavaa suti. Sasa tu tunavaa unaenda.
Ya nini?
Kwa hiyo ni changamoto tulizipata hizo.
Ni moja kati ya kumbukumbu zenu ambazo kila mmoja ana hadithi yake peke yake.
Yaani la kabisa, yani hiyo lazima kutoki kichwani kiufupi.
That time lakini mlikuwa mnaishi pamoja mpaka mkafikia hizo hatua za nini? Nini hasa ambacho ulijifunza kupitia hiyo crew yenu pale?
Kukaa pamoja kwanza kilikuwa kwanza ni uharaka wa kazi. Kwa sababu ile kuitana, wewe kutoka Mwananyamala, huyu katoka sijui Tabata, huyu katoka sijui Kinondoni, kuja kujoin too late na kipindi kinatakiwa Alhamisi.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi tukae kwenye jengo moja. Tulikuwa tumechukua jengo moja wote, gari zote zikiingia zimeingia gari zote.
Na amkuwa na mko na mabachela nini?
Kwa nakumbuka tulishaambiwaga tukaambiaje, silaha kubwa yaani kwenye nyumba pamoja, wekeni wanawake muone mtakapokuja kuharibika. Kwa mtagombana tu yani. Kwa hilo
Yeah.
Lakini si kila mtu ana kwake.
tulijitunza. Kila mtu lakini sasa unafikiri kila kitu ndio umeweka kambi pale. Lakini huko nje ya ile ilikuwa kama ni ofisi.
Office, yeah.
Oh.
Kwa tunalala bwana, wiki hii tunakoma kipindi kitoki. Kwa hiyo ilibidi tulale sehemu moja.
Okay.
Kwa hiyo ilitufunza sana. Na hiyo majamaa kuja kutuvamia, hiyo ngoma tumetoka Uingereza hiyo.
Ndio
Mnapata taarifa mna hela.
Waliposikia vyombo vya habari
wakaona jamaa wana mavumba.
Wana euro.
Wana euro.
Yeah bana, yeah.
Kwa hiyo hiyo ilitufanya tunani kidogo.
All right.
Na unajua kwenye haya maisha ambayo mlikuwepo nyie kipindi kile mnafanya vizuri, ni tukio gani ambalo huwezi kusahau na lilikuwa ni zuri sana katika maisha yenu ya original comedy?
Tukio zuri hilo baya, ile la ujambazi ni baya.
Hilo baya.
Tukio zuri ni tukio ambayo Mheshimiwa Jakaya Kikwete alituita akatuambia, bwana, mnafanya vizuri sana na zawadi yenu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tukio moja zuri.
Zawadi gani akakabidhi?
Ilikuwa ni siri yetu wenyewe. Kwa hiyo kila mtu akawa ameificha hiyo.
Ah, safi sana.
Kwa hiyo Kikwete alitukabidhi zawadi, ikawa ni zawadi moja ni nzuri sana ambayo hatuwezi kuja kuisahau katika maisha yetu.
Yeah. Shout out kwa JK.
JK sana
JK alikuwa anaita sana wasanii.
Yeah.
sana, alikuwa na mapenzi.
Yaani kitendo tu cha president au namba moja ya nchi kutambua uwepo wako ni zawadi tosha.
Kurecognize, yeah, sure. Yani ni jambo zawadi tosha kabisa.
Ni zawadi.
Bana MACREGAN mwanaume.
Okay. Tuko pamoja mwanaume.
Sasa hivi sasa inabidi urudi kama MACREGAN hapa.
Hatari ya.
Alafu sasa tunakwenda kwenye session moja tamu sana.
Okay.
Hii session inaitwa mida ya lawama.
Okay, sawa sawa.
Sasa mwanaume kwenye mida ya lawama inabidi unachagua moja.
Ya.
Unachagua moja kati ya watu wawili ambao nakutajia.
Sawa.
Ikiwa ni makundi basi makundi mawili unachagua kundi moja.
Moja.
Kwa maana kwamba ni wewe hapo utamchagua mmoja kwa mwenzie, kwamba labda amemzidi mwenzie vitu fulani hivi, ama unamkubali kwa sababu ya yani kuna sababu extra, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo mwanaume hapa, hii ni mida ya lawama, na lawama utakavyozibeba huko nje sisi hatuhusiki, lakini hapo inabidi twende nazo.
Ya.
Sisi wasafi kabisa.
Tuko tayari mwanaume?
Bwana, hapo niko kwenye mabano. Maana utoki wala uingii.
Sasa mwanaume
Sasa
tunaanza sasa.
Okay.
Kitale.
Okay.
Kitale au sio?
Sawa. Kude Sumba.
AKA Mkude Simba
Ya.
au Swebe Santana Nunda yule wa zamani aliyekuwa Nunda. Kitale yule teja.
Sawa.
Wewe unamchagua nani hapa?
Hiyo kweli hiyo yuko kwenye mabano.
Lawama hiyo.
Hiyo ni lawama. Lakini yote na yote ni familia. Basi kama familia naomba twende pamoja kwa sababu
Chagua moja, chagua moja.
ndo nasema kwa sababu ya kipengele hicho. Ndugu yangu unavyoigiza uteja, mimi nafikiri sidhani kama kuna mtu anaweza kuingia kwenye nafasi yako. Kwa hiyo mimi namchagua tu Mkude Simba, lakini Kitale mwenyewe ila Santana, unajua Santana alikuwa kwenye filamu naye namkubali, lakini alikuwa kwenye filamu sana Kitale.
Kitale. Okay. Lakini hapo umemchagua Kitale. Okay. Namba 2. Zembwela au Max mwanaume?
Kwanza hapo nieleweke kwamba lazima niende upande wa Max kwa sababu Max kainua kipaji. Japokuwa hayupo lakini rest in peace, kwa sababu nilikuwa namkubali naye sana.
Rest in peace. Yeah.
Lakini ndo hatuko naye, lakini wote nawakubali.
Okay. Sawa mwanaume.
Yeah.
Tunakwenda ya tatu mwanaume.
Yeah.
Joti au Majuto, rest in peace.
Majuto mimi nafikiri ndo aliyempa msukumo hata huyo ndugu yangu Joto. Kwa hiyo Majuto kabisa.
Joti, okay. Yeah. Hawa ni vizazi viwili tofauti, lakini tunawatazama kama ni bora wa muda wote hawa wawili.
Ni bora wa muda wote ya Majuto.
Okay, kwa hiyo hapa tunakwenda na Majuto. Sawa. Mwanaume,
Tuko pamoja.
Masanja au Mpoki? Wanaume.
Watakupigia simu.
Tayari sana. Hapa nitaona simu itaita tu. Unajua mtu ambaye uliomwambia kwamba nataka nionekane kwenye TV, alafu leo hii unamkataa.
Kwenye TV.
Bila MACREGAN Kipara popo Masanja wepo. Isha hiyo.
So Masanja imeisha, sawa. Okay, kwenye Bongo Flava kidogo najua wewe ulikuwepo muda mrefu pajira pale kwenye makazi kazi umefanya na nini. Kuna wasanii wawili ambao walikuwa wamepishana kidogo lakini walikuwa wanaenda sambamba. Pishana kidogo wanaenda sambamba, kila mmoja na ukali wake. Utachagua yupi katika hawa? Mr Blue au Jocelyn?
Kwanza kabisa hapo niende moja kwa moja tu bwana.
Unajua dogo kwanza kama atasikia, ataona kabla ya kuitwa MACREGAN. Dogo nilikuwa namtuma sana.
Acha bwana.
Mr. Blue? Katai ni mwanangu sana.
Ulikuwa unamtuma Tabata?
Nilikuwa namtuma sana. Kinondoni hapo Mkwajuni.
Kinondoni. Ah, okay.
Kwa hiyo ni mwanangu sana toka hata sijaanza game.
So tunaenda na Mr. Blue.
Mr. Blue.
Alright, sawa bana. Tunakwenda. Bado tuko kwenye Bongo Flava. Dully Sykes ama TID?
Oh! Huyu mmoja Kinondoni, mmoja Ilala.
Mwanaume.
Kipindi hicho wote wanangu. Wane. Najua Dully bwana ni mtu mmoja poa sana kwangu mimi, sijui kwa nini. Yaani yule tunaivana, yule anakuja hadi nyumbani Kigamboni. Ila Teddy ni mwanangu wa Kinondoni. Ila naye tuko naye vizuri sana.
Chagua moja.
Ila wanampe Dully bwana hapo kwa sababu hata hii
Imeisha hiyo. Sawa. Hawa ni mabro wako, lakini najua ni washikaji zako wanakukubali nini na unakubaliana nao.
sana.
Nyingine hiyo tunabakia hapo.
Wote. Bado tena.
Tunaendelea.
Sawa.
Mwana FA LSAFA au oya anavaa buti AY. Mwanaume.
Hapo sasa sio kwa sababu ni waziri.
Kwamba kuna mchongo unaosikilizia atakupa.
Hilo nalo neno
Miezi mibaya.
Miezi mibaya tunaelekea.
vibaya. Haya bwana, Mwana FA kwa sababu umesukuma gurudumu la industry kwa tuko naye pamoja. Mwana FA imeisha hiyo.
Imeisha hiyo, sawa. Juma Nature ama Inspector Harun Babu.
Babu na huyo huyo babu sasa.
Umechagua Babu.
Babu bwana. Mimi napenda mistari yake ya Kiswahili Swahili ile.
Imeisha hiyo. Sawa. Tunarudi kwenye Bongo Movie, filamu, na tunacheza hapo. Ray Kigosi ama Gabo Zigamba.
Ndugu yangu Gabo bwana naye amekuja juu ghafla. Bwana Ray samahani utanisamee kidogo. Gabo Zigamba.
Okay.
Asante.
Sawa. Ya mwisho. Ya mwisho. Right?
Okay.
Okay. Mona Lisa ama Godliver Gordian. Hapa tuende kwa majina majina halisi.
Huyo huyo.
Okay.
Sema sasa kule lazima kwa sababu tuko kwenye ofisi moja Gudiliva yule, tuko kule makao makuu.
Yeah.
Mona Lisa, pe Mona Lisa hapo kidogo.
Umempa Mona Lisa eh?
Yeah.
Ah, okay. Bana, tumepata simu hapa Mr. Blue ametuma message hapa, anasema nawasikiliza hapa, ni kweli kanituma sana huyo, ni kaka kabisa. Sasa ngoja tumpigie Baisa hapa live kwa sababu ametuma text hapa.
Asante. Okay.
Ngoja tumweke hapa Babylon Busy.
Babylon busy.
Muda unaturuhusu, muda unaturuhusu bana. Aseme chochote. Huyo hapa bana anaita huyo.
Kaka.
Baisa, Baisa inakuaje?
Fresh niambie.
Poa poa bana, tumefurahi kwamba kumbe ulikuwa uko live na sisi hapa.
Wewe ni shabiki yako nishakwambia.
Ah, nashukuru sana pia bana. Tunashukuru kwa kutusikiliza pia.
Huyo kakaangu kabisa namjua muda sana mwenyewe kama angekuja kuigiza.
Hilo nalo neno nimekwambia kabla sijaigiza. Asante ndugu yangu.
Kantuma sana, nishaka sana kwake huyo.
Asante sana. Leo watu wamejua hilo.
Bwana, kumbe umeshakaa hadi kwake.
Sana.
Ah, walikuwa wanasema eti alikuwa na geto kali nini, Masanja alisema ndo alikuwa na geto kali kitabu.
Huyo alikuwa na geto kali, watu wote walikuwa wanaenda kwake. Dudu Baya mwenyewe nimemjulia.
Asante, bora umeliongea hilo.
Kina Duli, huyo yaani mnyama kitambo huyo.
Bwana.
Imeisha hiyo.
Mwenyewe nilipomuona kwenye comedy sikuamini, nikasema da, ile brother yupo huku sasa hivi.
I say umetisha sana Blue. Lolote la kumwambia bwana, leo tumempa nafasi hapa ya kumheshimu bwana.
Kabisa.
Wewe ulishapita hapa.
Bwana mimi bwana namuombea kwa Mungu aendelee na moyo wake huo huo. Ni mtu mmoja ana moyo mzuri sana.
Sawa, asante, asante mwanaume.
Mashallah, mashallah.
Tofauti na watu wanavyomuona, ni mtu mmoja poa, peace sana.
Safi.
Yaani ni brother kalea watu wengi.
Okay.
Sana sana, asante sana.
Bwana.
I said Blue bwana, nashukuru sana bwana. Tunakusubiri for part 2 hapa bwana.
Yeah.
Sawa Asante sana.
Okay, what's love and respect bwana.
Pamoja nikitoka na kupigia hapo.
Poa kaka.
Haya, imeisha hiyo.
Alright, okay. Leo tumepata bahati ametujoin hapa Mr. Blue Baisa, one of the best kabisa to ever touch the mic.
Babylon.
Na of course bana, jamaa kila jamaa yuko vile vile bana, hapa katikati ameachia reggae bana, ameni surprise, ameachia reggae moja hapa matata.
Nimesikia juu kwa juu lakini inakuja hivi.
Yeah. Kwa hiyo tunashukuru sana pia ameweza kutujoin. Bana, muda wetu ndio umefika, tumekata masaa 3 haya bana.
Sana. Unaona stories zimenoga.
Stories zimenoga sana. Sasa hivi kuna comedians wengi wanapambana kusema kweli kwa namna yao. Kumekuwa kuna kukubalika, kumekuwa kuna mitihani ya hapa na pale. Wewe kwa nafasi yako na kile ambacho umekifanya kwa miaka hii 20, nini wito wako kwa jamii ya wachekeshaji? Leo sitaki tuwaseme, nataka tuwasikilize ama tunashauriana nini kinakosekana, kifanyike nini na vitu vya aina hiyo.
Mimi nimefurahi kwanza kuna baadhi ya watu wameanzisha hii nini tuzo za comedy.
Yes, yeah.
Mimi nafikiri wakati tunaanza sisi hakunaga hizi tuzo za comedy au za nani, zilikuwa ni muziki tu.
Yeah. Yeah.
Kumbukaga award zilikuwa ni music. Kwa hiyo ukiona hivi inabidi tupambane, tupige kazi.
Sawa sawa. Yeah.
Wao wanaokuja wapya wapambane kwa sababu watu wameanza kutambua comedy.
Ndio.
Mimi hakuna, mimi sio mtundu sana wa stand up comedy. Yaani unajua kuna katika kundi sisi tunamjua mtu mtundu wa stand up comedy, asilimia kubwa alishika namba moja ni Mpoki kabisa.
Ndio, yeah.
Lakini mimi nasema wakazane kwa sababu hizo tuzo zinatolewa, lakini tuangalie, tujifunze, kwa sababu stand up comedy ni kulopoka. Unajua kilopoka ndio watu wanacheka. Sasa mimi sijawahi kujifunza huko ili watu wacheke nilopoke. Kwa hiyo nawapa big up sana wenzetu wa Kenya, walikuwa nayo hiyo toka miaka ya nyuma.
Okay.
Kwa hiyo sisi imekuja Tanzania, kwa ni fursa kwa vijana ambao wanaipenda hiyo. Kwa hiyo mimi nasema wakaze huko kwa wakaze, lakini waende kwenye maadili mazuri tu basi.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Una jambo lolote linatujia hapa mzee, umetuandalia karibuni hapa la kwako binafsi?
Oh, hakuna.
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 Sio kama kuna kitu unapika hivi unataka kutuletea mzee wangu.
Nikileta nitaleta mezani.
Utaleta mezani inshallah.
Sasa nitaleta mezani, wala usijali.
Inshallah bwana.
Tuko pamoja tu.
Basi bwana mwanaume, sisi bwana tumefurahi leo, tumetumia muda wetu mzuri sana na wewe.
Sawa sawa.
Madini tumeyapata hapa, tumeburudika, tumefurahika pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakushukuru sana. Mimi niendelee kuwatakia heri bwana. Salamu zangu sasa kwa Joti.
Shukrani sana.
Joti bwana, mwambie bwana Joti anaogopa nini Joti?
Mimi nitamwambia mjomba vipi, pokea simu ya Jabiri vipi bwana wewe? Shika simu. Wala hana neno.
Mwambie Joti sisi hatuulizi maswali ya kimbea mbea bwana. Sisi tunataka tu kazi yake.
Story tu hizo kazi zake.
Au unasemaje mzee Chizo?